Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii na mimi leo ya kuweza kuchangia humu ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia leo kuongea hapa ikiwa ni kipindi changu cha nne. Mheshimiwa Spika, lakini nisiwasahau walionileta hapa, wapiga kura wangu wa mkoa wa Shinyanga, ninawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, niwape pole wabunge wote. Ninafahamu kwa mujibu wa kanuni pole ilishatolewa, lakini kuna kitu kinaniambia kwamba nirudie tena niseme niwape pole wabunge wote kwa msiba mkubwa uliotokea wa kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuchangia wizara hii ya TAMISEMI kwamba ninajua uwezo wa Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Waziri, kwenye ripoti ya CAG imeeleza bayana kwamba yapo mambo ambayo yamekuwa yakifanyika huko kwa wakurugenzi bila kusema ni wa maeneo gani, lakini kwa kweli hayaridhishi. Ninaomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri ushuke kule chini uende ukafanye kazi hii kwa vitendo, na kwa kuwa najua kwamba kwa uwezo wako utafanya kazi hii kwa vitendo, ninaomba sana ile field uliyokuwa unaifanya ya kwenda field kabisa ulipokuwa Wizara ya Afya, ninaomba uende pia field kwenye wizara hii, kwa sababu yapo maeneo ambayo watu wanalalamika sana, matatizo ni mengi, watu wanaichukulia sheria. Utawala huu wa kwenye serikali za mitaa, kuna baadhi ya maeneo huko vijijini, kwenye kata na kadhalika, na hasa kwenye mabaraza ya ardhi. Nilikuwa ninaomba wizara hii ya TAMISEMI iweze kuwa na mkakati maalumu, yale mambo ambayo yanazungumzwa kwenye ngazi ya ardhi na kadhalika ambayo yanahusu wizara hii yaweze kufanyiwa kazi. Lakini vile vile kwa kuwa wewe umetoka Wizara ya Afya, ninajua kwamba kwenye wizara hii ya TAMISEMI iko pia inahusika na mambo ya afya. Ninaomba ufuatilie kuhusu matumizi ya pesa za serikali zinazoshushwa kule chini. Pesa nyingi sana zinashushwa kule chini, lakini tija iliyopo inaonekana kwa kiwango fulani cha kawaida, lakini kwa kiwango kikubwa upigaji unaendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Mimi nitoe ushauri tu kwamba katibu wa caucus ya wabunge wa CCM muitishe vikao vya mara kwa mara. Kama kweli mnaamini kuna makundi miongoni mwenu, basi mahali ambapo mnaweza mkadhibitiana wabunge wa kutoka kwenye chama kimoja wapo, sio humu kwa spika, kwa sababu hapa ni vigumu sana kufanya hivyo. Mahali ambapo mnaweza mkayazungumza wazi na mkajibiana na mtuhumiwa akapata nafasi ya kujibu kama yupo, ni kwenye caucus. Sasa mambo ya kwenye caucus mkiyahamishia hapa, mnatupa ugumu tu wa namna ya kuendesha. Maana kusema ukweli, mimi sijui kundi, na bunge hili ni jipya sana, na kundi hilo kundi la nini? Yaani makundi ya nini? Nahitaji hata mimi kufahamu. Hebu yapeleke kwenye caucus na tutajifunza kule. Tutajifunza kule kwamba kuna nini. Mbona mimi naona kama kawaida tu. Yaani what is there? What is the objective? Yaani kuna mtu ana lengo gani? Kuna nini yani? Sana sana mtu mwingine akisimama anazoza kivyake tu na tunawajua. Sasa mtu akizoza haiwezi kutushughulisha kuwa ni shughuli ya bunge. Lakini kama yapo basi hayo ni akina Ruikiza na Shangazi, iteni hivyo vikao. Siku za Jumapili ita kikao saa 5 asubuhi. Ndivyo tulivyokuwa zamani. Watu wanapiga mpaka saa 12 jioni. Mnasemana we, yanaisha. Kesho yake kiwa bunge tunafanya mambo ya bunge. Makundi unayaacha huko, kwa sababu katika siasa makundi sio kitu cha ajabu. Ni kitu cha kawaida. Yani siasa ni makundi. Lakini mradi hayaleti sumu ambayo inatufanya tusiweze kwenda vizuri. Na katika mazingira ya sasa bunge hili salama kabisa. Mimi sijaona kama tumefika mahali ambapo tunayumba sana. Lakini kama hiyo hali ipo wenzangu mnaiona, basi kwenye caucus. Mkihamishia hapo mambo ya caucus tunachanganya madawa.